Katika historia.
Mfahamu Manji kwa undani na mchango wake katika soka la Bongo. Hakika Yanga hawatamsahau kamwe. Mimi ni Mohamed bin Yusuf na hii ni VOT Media.
Leo katika historia.
Mwenyekiti na mfadhili wa zamani wa Yanga Yusuf Manji amefariki dunia jana baada ya kuugua kwa muda mfupi. Manji amekutwa na umauti huo Juni 29, 2024 akiwa jijini Florida, Marekani, akiwa anapatiwa matibabu. Bado familia ya Manji haijaweka wazi kilichokatisha uhai wa bilionea huyo, ingawa taarifa za kifo chake zimethibitishwa na mtoto wake wa kiume Mehboob Manji. Hapa nchini Manji alikuwa na jina kubwa akiwa mfanyabiashara tajiri, lakini pia aliwahi kuongoza Yanga kwa mafanikio makubwa. Manji aliipa nguvu kubwa klabu ya Yanga akiwa kama mfadhili, lakini pia baadaye akaiongoza kama mwenyekiti, ikiwa timu hiyo tishio hapa nchini na nje ya Tanzania. Mara ya mwisho Manji kuonekana kwenye shughuli ya Yanga ni pale alipokuwa sehemu ya watazamaji kwenye mchezo wa Ligi Kuu Bara ambapo Yanga iliichapa Simba bao 2-1 Aprili 20, 2024. Lakini Manji ni nani? Yusufu Manji alianza kufahamika vizuri nchini na Afrika kwa ujumla baada ya kuchukua biashara za baba yake mnamo mwaka 1995 akiwa na umri wa miaka 20 tu na kuzisambaza duniani kote kwa kutengeneza utawala mkubwa wa Quality Group Limited. Alijulikana zaidi kwa kuleta Tanzania majina makubwa ya kibiashara kama General Motors, Isuzu, Mahonia, Hertz na Bridgestone. Kampuni zake zimefanya biashara ya mazao ya baharini na ziwani na zaidi ya makampuni 30 barani Afrika na Asia pamoja na Ulaya. Pia akijenga majengo makubwa ikiwemo mall ya kwanza ya kisasa ya Quality Center na pia amezalisha mchele kwa njia ya kisasa. Lakini Manji yeye alizaliwa Oktoba 14 mnamo mwaka 1975 katika jiji la Dar es Salaam, Tanzania. Mwaka 1995 alianzisha kampuni ya Quality Group Limited kama nilivyokujuza, iliyofahamika Tanzania na Afrika kwa kusambaza bidhaa mbalimbali. Alisoma shahada ya uhasibu kutoka chuo kikuu cha Hofstra kilichopo jijini New York nchini Marekani. Mwaka 2015 alichaguliwa kuwa diwani wa Mbagala Kuu kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Enzi za uhai wake, Manji alifanikiwa kupata watoto wawili pekee. Aliongoza Yanga kwa miaka 5 akiingia madarakani mnamo mwaka 2012 na kujiuzuru mnamo mwaka 2017. Anakumbukwa na wanayanga kwa kutwaa mataji manne ya ligi kuu na kuwasajili wachezaji wakubwa kama Kelvin Yondani, Emmanuel Okwi na wengine wengi. Amefariki Juni 29, 2024 jimbo la Florida nchini Marekani alipokuwa anapatiwa matibabu. Manji amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 49. Manji aliingia Yanga kupitia uchaguzi mdogo uliofanyika Juni 2012 baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa klabu hiyo Lloyd Nchunga kujiuzuru kutokana na shinikizo lililoibuka kufuatia timu hiyo kufumuliwa mabao 5-0 na Simba katika dabi ya Kariakoo iliyopigwa tarehe 6 2016 kwa Mkapa. Kuingia kwa Manji kuliifanya Yanga kuwa tishio nchini kwa kuweza kuzoa mastaa kadhaa kutoka klabu mbalimbali za nchi na zile za kimataifa na kuifanya timu hiyo itambe Afrika. Miongoni mwa wachezaji walionyakuliwa kwa nguvu za fedha za Manji ni aliyekuwa beki tegemeo wa Simba Kelvin Yondani, kipa Juma Kaseja, Emmanuel Okwi, Hassan Ramadhani Kesi na kubwa ni namna alivyomteka Mbuyu Twite aliyekuwa akielekea mikononi mwa Simba. Wakali wengine walioletwa na kuifanya Yanga kuwa tishio ikiwemo kuwa klabu ya kwanza ya Tanzania Kucheza hatua ya makundi ya Kombe la Shirikisho Afrika msimu wa 2016 na kurudia tena mnamo msimu wa 2018 ni pamoja na Donald Ngoma, Amisi Tambwe aliyetoka Simba, Haruni Niyonzima, Obrey Chirwa, Tabani Kamusoko na wengine. Pia alihusika kuleta makocha wa namna na tofauti na majina makubwa kama vile Elnie Brandit, Tom Saintfiet, Hans van Pluijm, Marcio Maxime na George Lwandamina aliyekuwa wa mwisho chini ya Manji kabla ya bilionea huyo kutangaza kujiuzuru Mei 22, 2017. Akiwa mwenyekiti wa Yanga aliiwezesha Yanga kutwaa mataji ya Ligi Kuu Bara misimu minne tofauti, ukiwa ule wa 2012 2013 na ile mitatu mfululizo 2014 2015, 2015 2016 na 2016 2017, mbali na Ngao ya Jamii, Kombe la Shirikisho FA na Kombe la Kagame 2012 lililokuwa la mwisho kwa klabu hiyo. Manji alijiuzuru nafasi hiyo Mei 22, 2017. Alitangazwa kuvuliwa nafasi hiyo Septemba 2017 kisha kuingia kwenye misukosuko ya kufunguliwa kesi zilizomfanya baadaye kuamua kuondoka nchini kwenda Afrika Kusini na baadaye Marekani. Mwaka 2021 alirejea nchini na kuhudhuria mkutano mkuu wa Yanga na kuibua tetesi kwamba alikuwa akijiandaa kurejea klabuni kabla ya kuondoka zake Aprili mwaka huu. Gazeti la Mwananchi lilifanya mahojiano maalum naye yaliyokuwa ya mwisho na ya kwanza kwake kabla ya umauti kumkuta usiku wa Juni 29 huko Marekani. Lakini wadau mbalimbali walipata kuzungumza. Akizungumzia kifo hicho, nyota wa zamani wa Yanga Sekilojo Chambua alisema amesikitishwa na taarifa hizo, huku akiweka wazi Manji atabaki katika mioyo ya watu na timu hiyo kutokana na mageuzi makubwa aliyoyafanya baada ya kupitia kipindi kigumu. Kwa upande wa mwenyekiti wa zamani wa Simba Ismail Aden Rage amesema amesikitishwa zaidi na kifo cha Manji, kwani licha tu ya upinzani wa timu walizoziongoza na kuzishabikia, walikuwa ni miongoni mwa marafiki waliokuwa wameshibana na wanaheshimiana. Huyu ndiye Yusufu Manji. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Langu jina ni Muhammad bin Yusuf na hii ni VOT Media. Ahlan wa sahlan. Wale watanashati na masista du, brother and sisters, karibu kwa Happy Madini Mwanza. Sisi tunauza vitu mbalimbali kama vile saa original za kike na za kiume. Tuna smartwatch za kisasa na zile kutoka brandi kubwa duniani, bracelets, pochi na mikoba original, pete, hereni za watoto na za watu wazima, cheni utakazozivaa mahali popote, bangili, mawigi original na viatu vya kike. Duka letu la Happy Madini linapatikana New Mwanza Hoteli karibu na ukumbi wa harusi. Tunatuma popote ndani na nje ya mkoa wa Mwanza. Kwa maelezo zaidi tupigie kupitia simu namba 0687729389. Happy Madini Mwanza, the home of original products.